Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Leo tutakapomzungumzia Aurier, Kounde, Haaland, Mbappe na Walker-Peters. Naam, mlinzi wa Ivory Coast Serge Aurier mwenye miaka 28 atakuwa huru kuhamia Arsenal the Gunners baada ya kumaliza kandarasi yake huko Tottenham siku ya mwisho ya uhamisho. Hayo yanaelezwa huko na Sky Sports. Mlinzi wa Ufaransa Jules Kounde mwenye umri wa miaka 22 ana hasira na Sevilla kutomuuza kwa Chelsea. Na hasira na Sevilla kutokumuuza kwa Chelsea. Real Madrid iko tayari kumsaka mshambuliaji wa Norway na Borussia Dortmund Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 21 na mshambuliaji wa Ufaransa na PSG mwenye umri wa miaka 22 Kylian Mbappe msimu huu. Miamba hiyo ya Hispania pia wanavutiwa kumleta kiungo wakati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 28 pale Bernabeu kutoka Manchester United. Hayo nayo tunayapata siku ya Ijumaa ya leo. Azma ya Chelsea ya kumsaka Haaland imepata pingamizi baada ya kuambiwa watalazimika kulipa pound 825,000 kwa wiki kwa mshahara tu ambao ni mshahara wake Haaland. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alizuia wachezaji watano kuondoka Old Trafford msimu huu. Everton imemfuatilia mlinzi wa Uingereza mlinzi Muingereza pia wa Southampton mwenye umri wa miaka 24 Kyle Walker-Peters katika siku za mwisho za usajili. Juventus ilikataa nafasi ya kumsajili mshambuliaji wa Uruguay Edinson Cavani mwenye umri wa miaka 34. Kocha wa Manchester United muda mfupi baada ya mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 kuondoka klabuni hapo. Hayo yanaelezwa pia na The Mirror. Wolves inapanga kufuatilia tena hali ya mkataba wa winga Adama Traore baada ya kukataa mkataba wa mara mbili kutoka Tottenham Hotspur kwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, wakala wa Mariano Diaz amesema kuwa kuna kitu cha kushangaza kilichotokea kumzuia mshambuliaji huyo wa Uhispania mwenye umri wa miaka 28 kujiunga na Valencia kutoka Real de Madrid. Asante sana kwa kutusikiliza. Wakati mwingine tunakuomba ulike, usubscribe na comment ili tukutane wakati mwingine katika taarifa za kimichezo na mambo mbalimbali hapa duniani. Asante sana. Hii ni Amare.